للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo baada ya swala kama hii, salatul fajri, katika darsa muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika darsa yetu ya jana tulizungumza baadhi ya muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamka na anapovaa nguo, na tukaeleza kuwa muongozo wa Mtume akivaa nguo ya zamani kulikuwa kuna dua zake, na akivaa nguo mpya kadhalika kulikuwa kuna dua zake. Tukaeleza Mtume alayhi salam akimwona mtu amevaa nguo ambayo hajawahi kumwona nayo, ni maneno gani alikuwa akimwambia mtu kama huyo, na tukaeleza mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutanguliza kuliani katika mambo kadhaa wa kadhaa tuliyataja jana. Lakini mwisho kabisa tukamalizia kueleza muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuvua nguo, na tukaeleza vipi majini huwa husudu binadamu, huwa husudu yale maumbile yao. Kwa hivyo zamani mwanadamu anapovua nguo, ikiwa hana dua anazosoma, sheitani huwa yuamwangalia zile sehemu zake za siri, lakini akizisoma dua kama zile huwa amejihifadhi, sheitani hata akimwangalia hamuoni, kulingamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ndugu zangu, tutaanzia mwongozo wa Mtume Muhammad anapotoka nyumbani alikuwa akisema nini. Hadithi iliyopokewa na Ummu Salama, na Ummu Salama ni mmoja katika wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na jina lake alikuwa akiitwa Hindu. Ummu Salama asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka nyumbani alikuwa akizungumza maneno haya akisema: bismillahi tawakkaltu ala Allahi Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Haya ndiyo maneno Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiyazungumza wakati anapotoka nyumbani. Yuwajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza yuwamtegemea Mwenyezi Mungu, bismillah tawakkaltu ala Allah, Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwajilinda kwa Mwenyezi Mungu na mambo haya: najilinda kwako mimi nisipotee, wala mimi nisiwe ni sababu ya mtu mwingine kupotea, nisiteleze, wala mimi nisiwe ni sababu ya mtu mwingine kuteleza, nisidhulumu mtu, wala nisiwe mimi ni sababu ya mtu mwingine kudhulumiwa, nisifanye ujinga, wala mimi nisiwe ni sababu ya kufanyiwa ujinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyazungumza haya wakati akitoka nyumbani. Katika hadithi nyingine ya Anas ibn Malik, na Anas yuwajua mambo mengi ya Mtume kwa sababu alikuwa akiketi nyumbani kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura akaenda Madina, kila mtu alimpelekea Mtume zawadi katika watu wa Madina. Waliomletea Mtume jamvi la kukalia, waliomletea Mtume chombo cha kupikiwa, waliompelekea Mtume nguo za kuvaa. Yani kila mmoja katika watu wa Madina alichukua zawadi akampelekea Mtume, ya Rasulullah, mimi zawadi yangu nimekuletea hichi. Ummu Sulaim ambaye ni mamake Anas alikuwa ni mwanamke maskini, akaangalia nimpelekee Mtume nini, akawa hana. Akamshika mtoto wake Anas, na wakati huo Anas ana miaka 10, ni mtoto mdogo. Akaenda naye kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kila mmoja amekuletea zawadi, lakini mimi sina cha kukuletea, lakini zawadi yangu ninakuletea mtoto wangu huyu Anas. Huyu Anas kazi yake ni kukutumikia wewe tu, haja zako, akubebee mswaki, akubebee viatu, ukitaka maji pengine ya kwenda kujisaidia ni kazi yake yeye akuletee, wataka kumtuma mahali, huyu mtoto wangu Anas ndiyo kazi yake hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipokea zawadi ile. Kwa hivyo katika maisha ya Anas aliyoishi na Mtume miaka 10 mpaka Mtume kufariki, Mtume akifariki Anas ana miaka 20. Katika miaka 10 Anas aliyoishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas kazi yake ni kumtumikia Mtume tu, haja zake za ndani ya nyumba na haja zake za nje ya nyumba. Kwa hivyo Anas akizungumza kwamba nimemsikia Mtume au nimemwona Mtume, twamzungumza mtu aliyekuwa akiketi katika nyumba za Mtume, manake akiingia na kutoka katika nyumba za Mtume, na bila ya shaka ameona mambo mengi. Anas radhiallahu ta'ala anhu asema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man qala, yoyote atakayesema, idha kharaja min baitihi, wakati yutoka nyumbani kwake, akisema maneno haya, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Akisema hivi, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Mtume asema yuqalu lahu, Mwenyezi Mungu huleta malaika akamwambia yule bwana, kufita wa uqita wa hudita. Mambo matatu haya: kufita, umetoshelezwa, wa uqita, na utakingwa na kila jambo baya, wa hudita, na utaongozwa katika kila jambo ambalo kwamba ni zuri. Kisha Anas yasema watanaha anhu shaitanu, na shaitani hukaa mbali na mtu kama huyu. Kwa hivyo hii ni dua sampuli ya pili ya mtu kuizungumza wakati ikiwa yutoka nyumbani. Ya kwanza ni hadithi ya Ummu Salama, ya pili ni hii hadithi ya Sayyiduna Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira ambayo Mtume alikuwa dua aliyokuwa akizungumza wakati wa kutoka. Sayyiduna Abu Huraira asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min manzilihi, Mtume akitoka nyumbani kwake alikuwa akisema hivi, bismillah at-tuklanu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu, la haula wala quwwata illa billah, Na Mtume hutoka akaangalia safari zake. Hizi ndugu zangu ndizo dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisema wakati anapotoka nyumbani kwake. Je, Mtume akirejea nyumbani, ametoka, tumezijua dua. Sasa Mtume ameshughulika na mambo yake, yataka kuingia ndani ya nyumba yake, ni dua gani alizokuwa akileta? Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, ni sunna kwa mtu yoyote akiingia ndani ya nyumba yake, ni sunna kwanza apise salamu, apige salamu ndani ya nyumba yake. Kuingia ndani ya nyumba, kwa sababu ni nyumba yako, waingia utakavyo, hakuna salamu, si katika mwongozo wa Mtume Muhammad. Mwongozo wa Mtume, ukiingia nyumbani kwako, iwe walioko ni watoto, awe ni mkeo peke yake, awe ni nani, umeingia ni nyumbani kwako, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu asema subhanahu wa ta'ala, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubaraka. Je, nimeingia katika nyumba yangu hakuna mtu, imma sijaoa, nilikuwa nimeifunga, nimekwenda zangu kibaruani, sasa nimekuja nimeifungua naingia mwenyewe. Au nimeingia katika nyumba yangu, familia yangu ilikuwa imetoka, niko peke yangu ndani ya nyumba, ndiyo mwanzo naingia. Pia vile vile mwongozo wa Qur'ani, mwongozo wa Mtume ni upige salamu. Ukiingia ndani ya nyumba yako kukiwa na mtu, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ukiingia hakuna mtu, pia vile vile mwongozo wa Uislamu ni useme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuhusia Anas, huyu tuliyemtaja. Mtume siku moja amwambia Anas, ya bunayya idha dakhalta ala ahlika fasallim, ewe kijana changu, ukiingia nyumbani kwako kwanza piga salamu, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faida yake ni nini? Mtume amwambia Anas, faida yake takun barakatan alaika, kwa kule kupiga salamu itakuwa ni baraka juu yako, wa ala ahli baitika, na kwa wale watu wa nyumbani kwako, mke wako, watoto wako. Ile ukiingia ukipiga salamu wakijibu, ni baraka kwako, ni baraka kwa familia yako. Kwa hivyo huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia nyumbani kwake, hadithi aliyoipokea Abu Musa al-Ash'ari, Abu Malik al-Ash'ari ambaye ndiye Abu Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivi yuingia nyumbani kwake. Na tulisema jana, Mtume akiingia nyumbani alikuwa akitanguliza mguu wa kulia. Mtume akiingia husema, Allahumma inni as'aluka khayra al-mawlaji wa khayra al-makhraji, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi tawakkalna. Hapa Mtume ingia nyumbani husema haya maneno, husema Allahumma inni as'aluka khayra al-mawlaji, ewe Mola wangu na kuomba kheri ya kuingia nyumbani kwangu, wa khayra al-makhraji, na nakuomba kheri ya kutoka nyumbani kwangu, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, walajna, tumeingia nyumbani kwetu, wa bismillahi, na kwa jina la Mwenyezi Mungu, kharajna, tumetoka nyumbani kwetu, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, na tumemtegemea Mola wetu. Kisha Mtume baada ya kuyasema haya maneno, ndiyo Mtume hupiga salamu akaiambia familia yake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Hadithi ya Abu Umama al-Bahili asema Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kuwahifadhi watu watatu. Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kuwahifadhi watu watatu. Mtume asema thalathatun kulluhum dhaminun ala Allahi azza wa jalla, watu watatu Mwenyezi Mungu amewachukulia dhamana ya kuwahifadhi. Mtu wa kwanza, rajulun kharaja ghaziyan fi sabilillah, mtu ambaye ametoka nyumbani kwake, ameacha familia yake, amekwenda kupigana jihadi.
Mwenyezi Mungu amemchukulia dhamana moja kati ya mambo mawili, hatta yatawaffahu fayudkhilahu aljanna au yaruddahu bima nala min ajrin wa ghanima. Moja kati ya mawili, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana, imma atakufa katika vile vita na akifa ataingia peponi, au Mwenyezi Mungu amemchukulia dhamana nyingine, kama hatokufa atarejea kwao, lakini atarejea na ghanima, atarejea na ngawira kwa sababu ya vita kama vile. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, Mtume asema wa rajulun raha ila almasjid, mtu ambaye ametoka nyumbani kwake yuenda msikitini. Mwenyezi Mungu amemchukulia dhamana ya moja kati ya mambo mawili. Yaani sisi ambao tumetoka majumbani tumekuja hapa kwa hii swala ya alfajiri, iwe ni msikiti huu uwe ni msikiti mwingine, Mwenyezi Mungu ametuchukulia dhamana sote hapa kwamba ni moja kati ya mambo mawili. Jambo la kwanza, hatta yatawaffahu fayudkhilahu aljanna, pengine katika kutoka huku ndio mwisho wa umri wetu, tutarejea nyumbani ni wafu pengine, la samaha Allah, lakini pengine ndio mwisho wa umri wetu. Tumetoka tumekuja kuswali, wakati urudi nyumbani utapambana na jambo, utakuwa ndio mauti yako. Mwenyezi Mungu amechukua dhamana, ikiwa utakufa kabla hujarudi nyumbani kwako atakuingiza peponi, kwa sababu umeacha shughuli zako, umekuja kuitikia mwito wa hayya ala salah, hayya ala alfalah. Ikiwa utarudi nyumbani salama salmini, dhamana nyingine Mwenyezi Mungu aliyochukua asema au yaruddahu bima nala min ajrin wa ghanima. Tukirudi nyumbani salama salmini yote sote, Mwenyezi Mungu ametupa ujira na ametupa ghanima kwa sababu ya kuja msikitini. Mtu wa tatu ambaye Mwenyezi Mungu amemchukulia dhamana, wa rajulun dakhala baitahu bisalam, ni mtu ambaye ameingia nyumbani kwake akasoma dua za kuingia na akawasalimia familia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukulia dhamana mtu kama huyu kumhifadhi yeye na watu wake, yeye na familia yake. Kwa hivyo ndugu zangu, utaona kwamba ni mambo sisi wakati mwingine tunaona ni madogo madogo, lakini ndio mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kule kuingia na kuwasalimia familia na kuwajulia hali, ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi nyingine ya tatu iliyopokewa na Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari, asema Jabir, nilimsikia Mtume akisema, idha dakhala ar-rajulu baitahu, mtu akiingia nyumbani kwake, fadhakara Allaha inda dukhulihi, akamtaja Mwenyezi Mungu wakati yuaingia nyumbani kwake, kama namna tulivyozungumza, bismi Allahumma inni as'aluka khaira al-mawlaji wa khaira al-makhraji, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Mtu wakati yuingia nyumbani kwake akayasoma haya maneno, alipoketi kwenye meza yake ya chakula, alipoletewa chakula, yule bwana kabla ya kula akamtaja Mwenyezi Mungu kwa chakula kile. Sayyiduna Jabir asema kuna mashetani pale nyumbani na kuna majini. Na hili jambo la kuwa nyumbani katika majumba yetu kuna majini, ndugu zangu, ni jambo limekubaliwa na wanazuoni wote. Ile nyumba yako unayoishi ujue hauishi peke yako, kwenye dari kuna viumbe waishi. Na ukitaka kujua zaidi masala haya soma kitabu cha Dr. Abdussalam Wahid Bali, kama sikulikosea jina lake. Ameeleza kwamba kule nyumbani kwako sehemu ambazo kwamba kuna viumbe wengine waishi, kwenye dari ya nyumba yako kuna viumbe waishi na washirikiana na wewe katika baadhi ya mambo. Chooni kuna viumbe waishi na washirikiana na wewe katika baadhi ya mambo, hapo ndani ya nyumba. Kisha nje ya nyumba ametaja kwenye majaa ya mataka, jaa la taka, huwa kuna viumbe waishi na sehemu kadhaa wa kadhaa. Sasa Mtume Muhammad yasema ukiingia nyumbani kwako ukaisalimia familia, ukasoma dua za kuingia nyumbani, ulipowekewa chakula chako ukamtaja Mwenyezi Mungu juu ya chakula kile, wale viumbe wanaoishi na wewe katika ile nyumba, wale mashetani wanaoishi na wewe katika ile nyumba yako, yule kiongozi huambia wenzake, la mabita lakum wala ashaa. Jamaa, huyu bwana anjipanga leo hapa hakuna kulala wala hakuna Kula. Vitu vyote leo ni vyake peke yake. Jabiri asema alimsikia Mtume akisema, wa idha dakhala, mtu akiingia nyumbani kwake, falam yadhkurillaha ta'ala inda dukhulihi, hakumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia. Alipowekewa chakula akaanza kula, hakumtaja Mwenyezi Mungu. Yule kiongozi shetani huambia wenzake, adraktumul mabita wal ashaa, jamaa leo hapa tumepata mahali pa kulala na tumepata nini? Chakula ambacho na sisi tutakula. Watashirikiana na wewe katika kile chakula unachokula, ingawaje chakula chao ni ile mifupa utakayoiacha ikiwa ni nyama, ni ile miba utakayoiacha ikiwa ni samaki, lakini na wao hushirikiana na wewe katika chakula kile kwa sababu ya kutomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine ya Abdullah ibn Amri ibn al-As, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akirejea nyumbani, Abdullah ibn Amr ibn al-As asema, kana Rasulullahi idha rajaa min an-nahari ila baitihi, Mtume akirejea mchana akiingia nyumbani kwake, baada ya kusoma dua zote alikuwa akisema hivi, alhamdulillahi alladhi kafani wa awani, alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani, alhamdulillahi alladhi manna alayya, as'aluka an tujirani minan nar. Mtume alikuwa akiomba hii dua akisema, namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye amenitosheleza na akanijalia nina mahali ambapo pamenikusanya, pamenihifadhi. Namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye amenipa riziki, nimeingia nyumbani kwangu nimepata riziki, nimekula na nimepata maji ya kunwa, nimekunwa. Namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye manna alayya, amenifanyia wema. Kisha Mtume huinua mikono akasema, as'aluka an tujirani minan nar, na kuomba Mola wangu niokoe nisiingie motoni. Dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumesema ndugu zangu mwanzo wa mazungumzo yetu kwamba mtu akiingia nyumbani kwake ni sunna apige salamu, ikiwa kuna watu au hakuna watu. Je, ikiwa hakuna watu atasema vile vile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? La, kuna tofauti. Ikiwa ameingia nyumbani kuna watu atasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiingia nyumbani kwako hakuna watu usiseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama hakuna watu sema assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, amani iwe juu yetu na waja wa Mwenyezi Mungu wema. Manake hapa nyumbani nilipoondoka kuna viumbe kama mimi nimetoka wako, basi amani iwe juu yetu sisi na iwe juu ya waja wema wa Mwenyezi Mungu walioko mahali hapa. Huu ndugu zangu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad kama alivyotaja al-Imamu Malik katika Muwatta wake na akainakili al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar. Mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akitaka kuingia chooni. Mitumi wangawa mitumi, twarejelea mara kwa mara haya maneno. Mitumi wangawa ni mitumi, lakini walikuwa ni binadamu, walikuwa wakipatwa na zile dharura za kibinadamu. Na ndugu zangu, yoyote atakayewaangalia mitumi kwa jicho moja ataangamia au atakuwa kafiri. Atakayewaangalia mitume kwa macho mawili hatoangamia na atakuwa Muislamu. Kuangalia mitume kwa jicho moja ni namna gani? Ukimwangalia mtume kwamba ni mwanadamu tu, hana daraja yoyote, hana tofauti yoyote. Ukimwangalia mtume kwamba ni mwanadamu tu, utaangamia na utakuwa kafiri. Ukimwangalia mtume kwamba ni mtume tu, si mwanadamu, itakuwa ni ghuluwi, umevuka mipaka. Ukimwangalia mtume kwamba ni mwanadamu tu, itakuwa ni ijhaf, umempunguzia mtume daraja yake. Ukimwangalia mtume kwamba ni mtume tu, si mwanadamu, ni ghuluwi, umevuka mipaka. Ukimwangalia mtume kwamba ni mtume na ni mwanadamu, utabakia katika mstari wa sawa. Na ukisoma Qur'ani hizi zote utaziona zimo.
Wale walioangamia watu wa Nabii Nuh, watu wa Nabii Hudi, watu wa Nabii Saleh, Firauni na wengineo wengi walioangamia, waliangamia kwa sababu waliwaangalia mitume kwa jicho la kuwa ni binadamu tu. Na ndio ukisoma katika Suratul A'raf na sura nyinginezo utawaona walikuwa wakisema ma antum illa basharun mithluna, walikuwa wakiwaambia mitume nyinyi binadamu kama sisi. Waona, wamewaangalia mitume kwa jicho la binadamu, nyinyi binadamu kama sisi, nyinyi binadamu kama sisi. Walipowaangalia mitume kwamba ni binadamu kama wao, wakaangamia. Kisha waangalie watu wa Nabii Isa, Wakristo. Wakristo wameangamia kwa sababu Nabii Isa hawakumwangalia kwa jicho la ubinadamu, walimpandisha wakampandisha wakampandisha mpaka wakamfikisha mahali akawa ni mtoto wa Mungu. Wakaona hapatoshi, mahali pa mtoto wa Mungu kidogo tumempunguzia, wote tumfanye ni Mungu kabisa. Wakamfikisha wakamfanya nani? Ni Mungu. Wamemtoa katika ubinadamu wakamfanya ni Mungu kabisa. Wameangamia kwa sababu ya kumtoa katika daraja ya ubinadamu. Sisi Waislamu tumekuwa ni Waislamu kwa sababu mitume wote tumewabakisha katika daraja mbili, ni mitumi na ni binadamu. Na ndivyo Qur'ani ilivyotufundisha, qul innama ana basharun mithlukum, ni binadamu, kisha yuha ilayya, ni mtumi. Ndio namna tunavyoangalia mitume. Nikiyazungumza haya ndugu zangu kwamba mitume twawaangalia ni binadamu na ni mitume, twamaanisha tunapokuja katika mambo ya utumi wana mambo yao khas ambao Mwenyezi Mungu amewahusisha. Tunapokuja katika level ya ubinadamu, yale mambo yanayomkuta mwanadamu na wao yalikuwa yakiwakuta. Ikiwa mwanadamu hushikwa na njaa, wao pia hushikwa na njaa. Ikiwa mwanadamu husinzia, wao pia husinzia. Ikiwa mwanadamu husikia vibaya, huugua, wao pia walikuwa wakiugua, kwa sababu tumekuja katika level ya nini? Ya ubinadamu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye ni mwanadamu, alikuwa akisikia haja. Mtume akisikia haja ni lazima ajisaidie kama binadamu wengine, pamoja na kwamba kuna hususiyati za Mtume Muhammad. Miongoni mwa hususiyati, haja ya mtume haionekani. Haja ya mtume wenyewe wasema Mtume alayhi salamu akijisaidia haja yake ilikuwa ikizama katika ardhi, haionekani. Miongoni mwa hususiyati za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanasema haja yake ilikuwa haina harufu kwa namna yoyote, na mifano kama hii. Lakini kwamba alikuwa ni mwanadamu hujisaidia limethubutu katika hadithi mbalimbali. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akienda kujisaidia alikuwa akisema nini? Kuna vitu viwili, kuna khala na kuna sahara. Khala ni choo kimejengwa mahsus, ima ni bloki kama hizi zetu, ni mahali pametengezwa maalumu hasa, wewe ukiwa na haja utakwenda kujisaidia pale. Hujaona hata mtu mmoja amekuja katika vyoo vyetu hivi au nyumbani kwake ameingia chooni halafu ankiwa chakula yuala. Hakuna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia twajenga majumba yetu kuna sehemu twatoa kiasi fulani cha sehemu, twasema hapa twajenga nini? Ni choo, ni mahali mtu akitaka kujisaidia aje ajisaidie. Na kuna mtu kwenda kujisaidia katika makawanda. Makawanda ni kama vile sehemu za mashambani, sehemu za mashambani ambazo watu hawajajenga vyoo. Mtu akijisaidia yuenda mwituni kama na jembe lake, yuwachimba chimba kwa mfano, ajisaidie afukie kile choo au mfano wa jambo kama hilo. Choo ambayo tutasema ni khala, si lazima kiwe kimejengwa na bloki, hata kama kimezungushwa na mabamba, hata kama kimezungushwa na mipira hizi lailoni hizi, almuhimu ni mahali pamewekwa mahsus pa mtu kwenda kujisaidia mahali kama pale. Unapokwenda kujisaidia mahali pale, iwe ni choo kama tulivyozungumza kimetengezwa, au iwe ni katika sahara, ni katika makawanda, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati waingia mahali pale ni useme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi.
Ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akitufundisha. Nimetangulia kuzungumza kwamba kwenye hivi vyoo vyetu majini huketi ndani, hii ni sehemu zao za kuishi. Mtume Muhammad katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Mtume atufundisha asema, satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adama idha dakhala al-kanifa an yaqula bismillah. Sitara yako wewe na majini wasione uchi wako ukiingia kujisaidia, ni wakati waingia watanguliza mguu wa kushoto wasema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khabaithi. Keti nusu saa kule chooni, keti nusu saa. Majini hata wakikuangalia sehemu zako za siri hawazioni, kwa sababu kipindi kile umejiwekea pazia. Kwa ile dua uliyosoma Mwenyezi Mungu amekuwekea pazia, hawakuoni wanyama kama wale. Basi namna hiyo hiyo ndugu zangu, si lazima choo kiwe kimejengewa kama tulivyotangulia kuzungumza. Hata ukienda maporini kwenda kujisaidia, pia vile vile umetembea hapa, nataka nijisaidie hapa, basi kabla ya kujisaidia, maadamu umetiania ni hapo pa kujisaidia, sema haya maneno, sema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khabaithi. Ndizo dua za Bwana Mtume Muhammad. Katika dua nyingine ambazo zimepokewa na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiingia kwenda kujisaidia, Mtume alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min ar-rijsi an-najisi al-khabithi al-mukhbithi ash-shaytani ar-rajim. Hii ni dua nyingine, lakini yoyote katika hizi utakayoleta utakuwa wewe uko katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati waingia kujisaidia. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo ni makruhu mtu kuyafanya chooni, ni muhimu tuyataje. Kuna mambo ambayo ni makruhu. Kwa mfano, katika mambo ambayo wameyakataza ulama, ukisoma katika Bidayatul Hidayah ya Imam Al-Ghazali, mtu akienda kujisaidia nguo huzipandisha pale mahali ambapo yuwataka kuchutama, pale ambapo wataka kuchuchumaa ujisaidie, nguo wazipandishia hapo. Isiwe wewe uko mlangoni au uko sehemu ya kutawadhia huku tayari nguo zapandishwa. Si katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, wala si katika mwongozo wa Uislamu. Katika mambo ambayo kwamba ni makuruhu mtu akiingia kujisaidia, ni makuruhu kuleta dhikri. Wewe uko chooni unasema subhanallah walhamdulillah, ni makuruhu. Iwe ni choo kilichojengewa, iwe ni maporini. Ni makuruhu kuzungumza ukiwa chooni, hata kama ni mazungumzo ya kawaida, hata kama ni mazungumzo ya kidunia, iwe uko choo kilichojengewa, uwe uko maporini, ni makuruhu. Na tukisema ni makuruhu, maana yake ni jambo halimpendezi Mwenyezi Mungu, ingawaje hupati madhambi kwa kulifanya jambo kama lile. Mtu yuko chooni akachemua, mwongozo wa Uislamu ukichemua ni useme alhamdulillah. Si sunna, si mwongozo wa Mtume kusema alhamdulillah. Ukichemua nyamaza. Kama wataka kumhimidi Mwenyezi Mungu, mhimidi kimoyomoyo. Yeye kimoyomoyo sema alhamdulillah kimoyomoyo, lakini usitamke kwa ulimi, kwa sababu uko mahali ambapo sio pa shughuli hizo. Na ikiwa uko chooni ukamsikia mtu nje amechemua akasema alhamdulillah, mwongozo ni wewe mwambie yarhamukallah, lakini usimwambie yarhamukallah kwa sababu uko chooni. Utakapotoka utamwambia yarhamuka Allah. Ukiwa chooni, katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hupokei salamu ya mtu. Wewe uko chooni, mtu asalamu alaykum, wa alaykum assalam wa rahmatullah, na uko chooni, si mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Mtu akipiga salamu uko chooni, utanyamaza kimya, utafanya haja zako, ukitoka ndio utaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini haya yote ndugu zangu tulioyazungumza, lau utayaleta kimoyomoyo si haramu. Uko chooni dhikri yako ni kimoyomoyo si haramu. Kusema yarhamukallah kimoyomoyo si haramu.
Kusema alhamdulillah kimoyomoyo si haramu. Uharamu wake ndugu zangu na makuruhi yake huja ikiwa utayazungumza mambo kama haya. Basi hata katika tendo la ndoa, mtu ambaye kwamba yuko katika tendo la ndoa na mke wake, haya tuliyoyazungumza kama mtu hafai kuyafanya, basi vile vile katika tendo la ndoa mtu hafai kuyafanya. Mtakumbuka ndugu zangu, tukizungumza mwongozo wa Mtume mwanzo mwanzo tulitajataja baadhi ya masala haya, ingawaje hatukuyataja kwa urefu kama tunavyoyataja sasa, kwamba Mtume Muhammad katika hadithi tulizotoa wakati ule ni kwamba Mtume Muhammad kama hadithi alivyopokea Abdullah ibn Umar, Mtume siku moja yuwajisaidia, famarra rajulun bin nabii, kuna mtu akampitia Mtume na Mtume ajisaidia haja ndogo. Yule bwana akamwambia Mtume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume hakumjibu. Wakajua ya kwamba mtu akiwa katika haja iwe ni kubwa ni ndogo hafai kupokea salamu. Katika hadithi nyingine ya Al-Muhajir ibn Qunfudh, Mtume Al-Muhajir ibn Qunfudh yasema, nimempitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwajisaidia, nikampigia salamu, ajisaidia haja ndogo. Mtume hakuniitikia salamu. Mtume akamaliza kujisaidia akatawadhi, kisha akanijilia. Alipokuja Mtume akanambia, inni karihtu an adhkura Allah ta'ala illa ala tuhurin, umenisalimia kweli, nimesikia salamu yako, lakini mimi sitaki kumtaja Mwenyezi Mungu ila niwe katika tahara. Kisha Mtume akamjibu, alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu ndio mwongozo ndugu zangu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumalizie ndugu zangu katika masala haya leo tunayoyasoma. Sasa mtu yuwatoka chooni, tumesoma dua za kuingia, mtu yuwatoka. Je, mwongozo wa Mtume Muhammad ni aseme nini? Mwongozo wa Mtume Muhammad akiwa yuwatoka, tumesema ataingia na mguu wa kushoto, wakati yuwatoka atatanguliza mguu wa kulia, atasema ghufranaka, nataka msamaha wako ya Rabbi. Kisha alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea udhia na amenipa afya. Manake kile choo ilikuwa ni udhia na kule kutoka ni afya, na sote twajua hapo kwamba mtu kupata haja iwe ni ndogo iwe ni kubwa ni afya, na lau hutopata hizi chemist zote utazizunguka hizi, na lau hutopata na hizo chemist ukizunguka hukusaidika, utatafuta madawa ya kunwa ya hawa sijui watu gani wanaozungusha hawa, kama hazikusaidia utaingia mahospitali. Kwa hivyo leo Mwenyezi Mungu amekujalia umekula, mashini imesaga vizuri, chakula kimechujwa, kile ambacho kwamba chafaa kiwe maji kimekuwa, kile ambacho chafaa kufanya kazi ya damu kimekuwa, kile ambacho kwamba chafaa kujenga mwili kimekuwa. Kuna ule uchafu unaobakia baada ya kwamba kila kitu kimekwenda mahali pake, ule uchafu ndio unaotoka. Leo Mwenyezi Mungu amekujalia umekwenda kuotoa uchafu ule, sema alhamdulillahi alladhi akhraja anni al-adha wa afani. Katika hadithi nyingine kumalizia, Mtume Muhammad, hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Umar, Mtume akitoka kujisaidia alikuwa akisema hivi, alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatahu, namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye amenionjesha utamu wa chakula, wa abqa fiyya quwwatahu, kisha kile chakula ndani ya mwili wangu amekibakisha kile ambacho kwamba kina nguvu, wadafaa anni adhahu, kile ambacho kwamba kinaudhia Mwenyezi Mungu amekijalia nimekitoa. Ndio maneno ya Mtume, alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatahu wa abqa fiyya quwwatahu wa dafaa anni adhahu. Leo ndugu zangu, darasa letu na mwongozo wa Mtume Muhammad tumeyazungumza haya ambayo tumefaulu kuyazungumza, dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka nyumbani kwake na kurudi nyumbani kwake na kuingia chooni na kutoka chooni. Nawakumbusha tena ndugu zangu, haya tunayoyazungumza kila mmoja ajitahidi afanye hata kama ni mara moja, tufufuliwe mbele ya Mwenyezi Mungu na sisi tumeifanya sunna ya Mtume hata kama ni mara moja. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.